Black Chair. Karibu tena kwenye The Black Chair. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2018. Ni siku ambayo imeangukia katika kipindi ambacho bado tunaendelea kuomboleza misiba miwili mitatu ambayo imetokea hivi karibuni, lakini misiba mikubwa kabisa ambayo imetrend na watu bado wanaizungumzia ni kifo cha video vixen Agnes Masogange, Agnes Gerald, ambaye amezikwa siku ya Jumatatu kwao Mbeya, lakini vile vile rapper JB ambaye pia naye amefariki siku ya Jumapili na mazishi yamefanyika kule Dodoma. Lakini kikubwa zaidi na hasa Jumapili pale Dar es Salaam kulikuwa kuna kuuaga mwili wa Agnes Masogange, na Jumatatu akawa amezikwa kule kwao Mbeya. Na miongoni mwa watu ambao wamekuwepo katika misafara yote hii kuanzia pale ambapo mwili ulikuwa ukiagwa pale Leaders Club jijini Dar es Salaam alikuwa ni MC Pilipili ambaye vile vile ndio ambaye alikuwa akiongoza shughuli pale Dar es Salaam Leaders Club, lakini pia alipokwenda kuzikwa kwao Mbeya, vile vile Pilipili alikuwa pamoja na shughuli hiyo nzima na akaiongoza. Kwa hiyo nimezungumza naye kuweza kupata yeye, of course yeye ndo anajua zaidi kilichoendelea. Kwa hiyo hapa anatutaarifu at least kwa ufupi wale ambao hatukufika kule nini ambacho kiliendelea. Hebu tumsikilize.
Mapokezi hapa katika kijiji cha Utengule katika sehemu hii ya Mbalizi hapa Mbeya yamekuwa ni makubwa, ni makubwa sana, na nafikiri hata nyumba ni kama ilielemewa kwa sababu, na nafikiri kwa wakati mwingine wanaweza sasa wakaanza kujua familia ambazo mtoto wao ni celebrity, kuweza kujua hata kwenda kufanyia labda katika uwanja wa shule, labda ilisha kutokea sintofahamu, kwa sababu watu waliambiwa hawawezi kupita kama ilivyokuwa walivyopita Dar es Salaam, kitendo cha kwamba kila mmoja apite, na kwa sababu watu wengi walipanda kwenye juu ya miti, walipanda juu ya nyumba za karibu pale ili waweze kushuhudia. Sasa baada ya mchungaji kuongea pale na nini, walipojaribu kutaka kuzika, watu wengi sana walikuwa pale, na kitu ambacho kilifurahisha ni kaburi. Kwa kweli wamefanyia vizuri, wamejengea kaburi zuri, na kaburi limejengwa hapo hapo nyumbani na wameifanyia hapo hapo nyumbani. Lakini pamoja na kuwepo kwa Green Guard na watu wa security wachache, ilibidi mheshimiwa mkuu wa mkoa wa hapa, Mheshimiwa Makala, atuongezee maafisa wa polisi, atuongezee polisi pale kufika ili kuzuia, kwa sababu watu walikuwa wengi sana, karibu sehemu kubwa ya Mbeya na hata sehemu za jirani walikuwepo pale. Kwa kweli imekuwa ni kitu kikubwa sana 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 kwa Mbeya mzima. Kwanza mimi nimekuwa msii kweli kwa shughuli hizi, kuanzia kule hapa nimeona upendo wa watu, nimeona jinsi watu walivyonilia, nimeona jinsi watu walivyotoka vijiji mbalimbali, nimeona jinsi watu walivyokuwa wanaonyesha upendo. Na kwanzia tunaingia watu walikuwa wamejipanga hata njiani wanapunga mpaka mikono kuweza kutoa kama nani zao za mwisho. Na walivyoambiwa, hata tulivyotangaza kwamba watu wote wengine hawatapata nafasi ya kumuaga, lakini tu labda meza kuu na wazazi na wengine, watu wengine tukasikia Kwa hiyo kwa kawaida tunajua sehemu huko watu wanaogopa maiti, lakini watu wako very excited kwa sababu hii ni msichana kutoka sehemu ya chini kwanza, sehemu ya Utengule, lakini now she's famous in Africa, kwa sababu ya vitu viwili, kwa sababu ya kipaji, lakini pia kitu kingine cha pili kimempa nguvu kubwa sana kwa sababu ya urembo. She's very beautiful. Tulivyokuwepo na Belle 9, ingawa alishindwa kuimba pale, lakini Belle 9 fikiri alipotunga ule wimbo, na kwa story hata nilivyokaa na Belle 9 kuongea naye, akasema kwamba mara ya kwanza anajaribu kumshawishi huyu dada, alikuwa anakataa, walikuwa pale lango la jiji, kwamba onekana. Na kwa kweli huyu dada angeamua labda yeye anapenda taarabu labda au anapenda nini, angeamua kutoka kwa muziki asingeonekana, lakini kukubali kufanya Masogange, hata kama kufanya Masogange alifanya bure, ndio iliyompa jina. Tazama sasa malipo ambayo alikuja kulipa leo. Ukiingilia Utengule jinsi ilivyo, huwezi kufikiria msichana ambaye amezaliwa hapa anaweza akafikiria siku moja ataenda South Africa, siku moja ataenda Nigeria, siku moja ataenda wapi, pamoja na mambo mengine ambayo yanasema ya hapa na pale ambayo sisi tunayaacha mikononi mwa Mungu. Mungu yeye ndio mwamuzi, lakini tunamcelebrate Agnes, she's very beautiful na she yuko known vizuri sana, na kitu ambacho kimemsaidia ni kipaji. Wako watu wengi, wako wasichana wengi kama yeye ambao hawajaweza kufanya vizuri, lakini alipokataa aibu akakubali kuonekana hata kwa pesa ndogo au kutokulipwa kabisa kwenye video ya Belle 9, Ya Masogange ilimfungulia milango mikubwa sana. Unajengea nyumba, yani ameimaliza juzi tu hapa, yaani haina hata miezi miwili. Hapa yuko mama yake mdogo, umekuta bibi yake pia na baba yake pia, na wadogo zake wengine ambao walikuwa.
Lakini kama umefanikiwa kuona vile vile video katika mitandao ya kijamii na sehemu zingine, blogs na kwingine, utakuwa umeona kwamba Pilipili alimuita Belle 9 aweze kuzungumza machache, lakini vile vile kama pata nguvu aimbe wimbo Masogange ambao ndio ulimpa jina Agnes Gerald. Na kiukweli Belle 9 hakuweza kufanya hivyo kwa sababu alikuwa na huzuni kubwa sana, na nimezungumza naye akiwa bado Mbeya kumuuliza kwa nini hasa hisia kama hiyo ilimteka katika wakati huo, na hiki ndicho ambacho amenieleza.
Kwa kweli hali ambayo ilikuwa inaendelea pale ni mwenyewe kuelezea nashindwa, kwa sababu unajua msiba umetokea, mimi nilikuwa niko Iringa. Sasa nikiingia kwenye mtandao naona kuna vitu vinaendelea, mimi natamani kutoka huku Iringa kufika Dar es Salaam, lakini nilivyosikia kwamba msiba unakuja Mbeya nikasema basi nikifika, amini wakiwa wanatoka huku wakifika Iringa tutaongozana wote. Kwa hiyo nilivyokuwa pale ilikuwa ndo naupokea msiba, kwa sababu mimi sikushiriki Dar es Salaam kwa chochote, na hata wakati wanatoka Dar tunawasiliana na kina Steve pamoja na Duma. Mimi nikasubiria sana pale Iringa, ikabidi nisogee Mbeya tena. Kwa hiyo nikawasubiria Mbeya, tukatoka hapa Mbeya tukaenda mpaka huko Mbalizi ambako ndio tumeenda kwenda kuhifadhi mwili wa mwenzetu. Kwa hiyo wakati natoka hapa Mbeya ni kama sasa ndo nilikuwa nimeingia sasa kwenye msiba, unaelewa, tofauti na wenzangu ambao labda waliona mwili huko Dar es Salaam, walikuwepo tokea mwanzo na kila kitu wakati kinafanyika. Mimi nimeukuta njiani, nimeungana nao kutoka Mbeya, tumekwenda mpaka pale, na ile moment naambiwa niimbe na vitu kama hivyo, ni vitu kikweli nisingeweza, kwa sababu mimi ndio nilikuwa na msiba ulikuwa bado, yani bado mpya sana kwao. Kiukweli ukaribu ulikuwepo, lakini ulikuwa wa mawasiliano zaidi. Hata kuna posti ambayo niliposti akawa na kama ananitania hivi, yani unajua Agnes alikuwa mtu wa hivyo, ndio ambavyo mimi tulikuwa tunaishi hivyo. Akinimisi ananipigia simu, na mimi nikimkumbuka pia nampigia simu, yani she was real. Yani unajua kwa muda ambao video imefanyika labda kungekuwa na ile distance, hata mawasiliano asingekuwepo, kwa sababu sio video vixen wote ambao nimefanya nao walipata ukubwa kama wake, sio video vixen wote ambao nimefanya nao bado tuko kwenye mawasiliano kama hivi.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alikuwa tofauti, na nadhani ni kwa vile pia alikuwa bado yuko kwenye map kwa aina nyingine, kwenye movie kidogo, friendship na wasanii wengine tofauti, ameshiriki kwenye video zingine. Nadhani ile trending yake ambavyo alikuwa anaendeleza ile brand yake ikawa amechangia pia na mimi kuendelea kwa in touch naye. Tumetaniana sana kwenye Instagram wiki tatu zilizopita. Yeah. Na sikuwa najua kama kulikuwa na masuala ya ugonjwa, sikuwa najua kulikuwa tuna kesi.
Wakati Agnes Masogange amepumzishwa katika nyumba yake ya milele, turudi nyuma kidogo na nikukumbushe kilichotokea pale. Miongoni mwa vitu ambavyo vimetokea pale ni pamoja na Diamond Platnumz alipoingia katika viwanja vya Leaders Club, na of course Alikiba alikuwa ameshafika, ameshatangulia. Kwa hiyo alipofika Dr. Chena alikuwa akizungumza, ni kama vile attention yote ilihamia kwao, kwa maana ya Diamond pamoja na Alikiba, mpaka Diamond alipofika pale katika high table akamsalimia, na kukatokea kama uvurugu fulani hivi kama za dakika 2 hivi kabla ya vitu vingine kukaa na kukaa sawa na kuendelea. Na miongoni mwa alichokifanya Diamond ni kumsalimia Alikiba, na hiyo picha ambayo inaonyeshwa akisalimiana imetrend sana mtandaoni. Lakini kingine kikubwa ambacho kilitokea ni Rammy Galis kuzidiwa na kuanguka, na hivyo watu kuwa wamesuggest kwamba alizimia. Lakini kitendo hicho kimetrend zaidi baada ya mwigizaji mwingine ambaye alikuwepo msibani pale, Irene Paul, kumchana Rammy Galis kwamba aliigiza kuzimia pale, akiweka picha ambayo inamuonesha Rammy Galis akiwa amebebwa na mabouncer na watu ambao walimsaidia. Irene Paul ameandika katika Instagram, maskini pamoja na kuzimia kuishiwa nguvu, lakini aliweza kuwa na nguvu ya kushika vitu vyake. Wote tumeguswa, lakini pia tusifanye msiba ya wenzetu kama sehemu ya kupata kiki zetu. Tuiheshimu kama kweli tuna malengo mema ya kumsindikiza mwenzetu kwa upendo. Na zaidi tujue kutofautisha kati ya locations za filamu na dunia ya ukweli. Kuna vitu havikeri ila vinachafua.
I'm sorry to say umenichafua leo, na bora ungekuwa jinsia yetu angalau ningelala na hili ningekabwa. Pumzika kwa amani Agnes. Akaweka bracket akisema Bongo Movie wengi uzuri tunajuana na hapa tumeelewana. Kwa hiyo hiyo comment ya Irene Paul iliweza kupata backlash na kutukanwa sana. Watu kama walimind hivi kuona kwamba Irene Paul anaanza kuleta complaint kama hizi, lakini pia wengine walimsupport kwa kuona kwamba ni kweli Rammy Galis haiwezekani akawa amezimia, lakini bado akawa ameshikilia kitambaa chake kile katika mkono wake. Hiyo picha imesambaa sana, watu wamefocus katika hiyo sehemu ambayo katika hiyo mkono wake ukiwa ameshika kitambaa. Kwa hiyo watu wakawa wanamshutumu kwamba Rammy aliigiza kuzimia katika tukio hilo. Sasa Dizzy Moline ambao walikwenda pamoja na mwili wa marehemu katika mazishi huko Mbeya walizungumza na Rammy Galis kutaka kujua anazijibu vipi hizo tuhuma za Irene Paul kwamba alikuwa amezuga kuzimia. Katika maelezo yake Rammy Galis alisema kwamba hakuzimia. Alisema kabisa kwamba hakuzimia, lakini kilichotokea ni kwamba alikuwa amechoka kwa sababu alisimama kwa muda mrefu, kwa hiyo akawa anahitaji kama kusaidiwa hivi kwa sababu miguu ilikuwa imechoka sana na muda wowote angeanguka. Kwa hiyo mabouncer baada ya kumuona vile akitaka kuanguka wakajua kwamba anazimia, kwa hiyo wakawa wamemchota mtama ili kumbeba vizuri kumpeleka katika ambulance ambayo ilikuwa pembeni pale. Lakini yeye anasema kabisa kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea alikuwa anasikia na kwamba hakuzimia. Lakini sasa kujibu tuhuma za Irene Paul hapa namnukuu, alisema huyo ana matatizo yake mwenyewe, ana personal interest zake mwenyewe, kwa sababu hata tukiwa location tulishagombana sana, kwa sababu labda alikuwa hata na matatizo na marehemu, kwa sababu ugomvi wangu mimi na yeye ulikuwa siku alioniambia unaishi na mtu lakini unajua nani anayemlipia kodi. Iliniuma sana na niligombana naye mpaka ikawa ndio sababu ya mimi naye kuto kuongea. Baadhi ya mashuhuda walikuwa ni waandaaji wa tamthilia ya Huba, lakini bado akaona atumie sababu hiyo kuniharibia siku yangu au shughuli yangu, sababu hii ni shughuli yangu na nimeumia sana. Ndio maana sijampa jibu lolote, kwa sababu nikimpa jibu la kumjibu au kumtusi nitakuwa nimejitusi mimi mwenyewe. Kwa hiyo Rammy ni kama amenawa mkono sasa hivi, na watu baada ya kuwa wameona hii interview wamerudi na kuanza kumtukana sana Irene Paul. Of course kinachomsaidia ni kwamba amemute post zake zote, kwa hiyo hawezi kucomment, lakini watu wanapost picha yake wakimtukana na mambo kama hayo, kwa sababu wanaona kama vile amekuwa mchonganishi na amemuingiza Rammy katika matatizo ama katika kudharaulika na kukejeliwa kwa kuhisiwa kwamba alikuwa ameigiza kuzimia. Kwa wale ambao walibahatika kusoma comments katika hiyo post ya Irene Paul, watakuwa waliona kulikuwepo na comments tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba inawezekana mtu akazimia lakini bado mikono, miguu ikawa inatikisika ama inafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo wakawa wanasema kwamba kama kweli Rammy Galis alizimia, basi huenda it's possible kwa kile ambacho alionekana kukifanya, kwa maana ya kwamba mkono uliendelea kushikilia kitambaa chake. Kwa hiyo kutokana na mkanganyiko kama huo, nimemtafuta rapper Bonta ambaye vile vile ni daktari wa binadamu na amekuwa akifanya kazi katika hospitali za wilaya na amefanya kazi zaidi kule Isaka. Ni daktari ambaye ni mzoefu kabisa. Kwa hiyo nimezungumza naye kumuuliza kama je, inawezekana hiki ambacho baadhi ya watu wanahisi ama wanasema kwamba mtu unaweza ukazimia lakini pia ukawa na respond kwa maana ya mkono na viungo vingine.
Kitaalam ni kwamba central nervous system ya binadamu yoyote yule ipo kwenye brain. Yani brain ndiyo kitovu cha ufahamu wa mishipa yote ya fahamu ya binadamu, na tunafahamu mishipa ya fahamu, milango ya fahamu amini, ipo kadhaa, ambayo mojawapo ni harufu. Harufu tunazungumzia pua, tuna ile testi ya ulimi, tuna kusikia sikio, kuna kuona, kuna skin, vitu kama hivyo. Kwa hiyo it's not possible mtu kuwa central nervous system which is brain imeparalyze, alafu still bado ka hold kitu kingine kama simu au kitambaa. Ni ngumu, haiwezi kutokea hivyo, haiwezi kabisa, yani scientifically haiwezi kutokea. Na kama ikitokea mara chache, itabidi sasa wanasayansi waingie maabara wa investigate. Hiyo ni kitu kipya. Mtu akizimia, maana yake ni central nervous system imeparalyze, ana lose hiyo nani, Mawasiliano yote, unajua mimi nakiongea na wewe hapa kwamba brain yangu bado ipo active. Tunaonaga kwenye movies Sky, kwenye movies tunaona kuwa nikitaka kumzimisha mtu nampiga kwenye kichwa, alafu napiga nyuma nyuma kwenye kichwa hapa ndio kuna fungu la brain inaitwa medulla oblongata, yenyewe iko responsible kwenye balance, sawa eh? Kwa nikipigwa hapa nyuma mara nyingi huwa napoteza fahamu. Siwezi kupoteza fahamu ya mazingira yote alafu nikakuwa na fahamu ya kitambaa, it is not possible.
Na sasa tumalizie na habari ya furaha. Kama unakumbuka, Diamond Platnumz hivi karibuni akaunti yake, channel yake ya YouTube ilifikisha subscribers milioni 1. Sasa amepokea ile zawadi ambayo YouTube huwa inawapa ukifikisha subscribers 100,000, milioni 1, milioni 10 na kuendelea. Baby Sky ana taarifa zaidi.
Diamond Platnumz ana kila sababu ya kusherekea kwa hatua hii. Kufikisha subscribers milioni 1 YouTube si jambo rahisi. Hitmaker huyo wa African Beauty amekuwa mwanamuziki wa kwanza katika nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara kufikisha idadi hiyo ya subscribers kwenye mtandao wa YouTube. Jumatatu hii star huyo ametumia Instagram kuonesha tuzo ambayo YouTube wamemtumia, inaitwa Gold Creator Award, huku ikijulikana zaidi kwa jina la Play Button Plaque, ambayo hutolewa kwa wale ambao chaneli zao zimevuka subscribers milioni 1. Plaque hiyo hutumwa ikiambatana na barua iliyoandikwa na kusainiwa na CEO wa YouTube. Na tena kuanzia Machi mwaka huu, tuzo hizo zimeboreshwa zaidi kimuonekano pamoja na material. Msikilize Diamond alichokisema wakati akirekodi video ya tuzo hiyo yenye alama ya play iliyonakshiwa na madini ya dhahabu.
Harmonize hata kwenye tunzo pia kwenye screen inaonekana ilikuwa mpaka penalti.
Baada ya kufikisha idadi hiyo ya subscribers, Diamond anaianza safari ya kuitafuta Diamond Creator Award ambayo kuipata ni lazima uwe umefikisha subscribers milioni 10. Kuna tuzo ya 4 ambayo hadi sasa ni mtu mmoja tu duniani ambaye alipewa, nayo ni Ruby Play Button au Ruby Creator Award iliyotolewa Disemba mwaka 2016 kwa PewDiePie baada ya kufikisha subscribers milioni 50. PewDiePie ndiye YouTuber mwenye subscribers wengi zaidi duniani ambapo hadi sasa chaneli yake imefikisha subscribers zaidi ya milioni 62.
Nakushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja katika The Black Chair leo hii. Tukutane tena Ijumaa hapa hapa kama kawaida SNS, ambapo tunakuwa tunakuletea story ambazo zina trend mtandaoni, zina trend Tanzania, na sometimes tunavuka boda kuangalia yale yanayo trend katika entertainment na showbiz katika pande ama katika ardhi zingine huko nje. Tunavuka boda, au sio? Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Na kushukuru sana kwa kuendelea kutupa support. Shukrani kubwa sana kwa Baby Sky ambaye kama kawaida yuko nyuma ya kamera akihakikisha kwamba The Black Chair inakujia kama hivi ambavyo imekujia leo. Tukutane tena Ijumaa. Endelea kusubscribe kwenye channel hii ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.